Yes, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, tupo live kabisa katika mitaa ya Kinyerezi huku, na leo nimeweza kutembelea kambi ya wasanii ambao wanajihusisha na masuala ya sanaa, na hii kambi ipo chini ya mtu mzima Kicheche Mzee Makoti. Sasa bana, ishu kubwa ambayo imenileta kipande hiki hapa ni kuweza kuzungumza na vijana ambao wanafanya kazi hapa, lakini nimeweza kugumiana na mshikaji ambaye ameshiriki kazi fulani hapa, lakini atakwenda kujitambulisha jina lake na ameshiriki katika kazi gani ambayo imempeleka mjini. Bana, endelea kuwa hapo hapo, usisahau kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, natumia Lupyana Classic Instagram pamoja na YouTube, unaweza kunipata kama Lupyana Classic, au sio bana?
Toka basi mwanangu.
Bana,
Mbona mnabuguzi wanangu?
tupo na mshikaji hapa, tunataka tupige naye mastori afu tujue kitu gani ambacho kina happen katika upande wake wa sanaa. Bana, inakuaje?
Kama kaa good.
Kama kaa. Bana, kwa mara ya kwanza kama mtu anakuona kwenye interview sasa hivi. Bana, kwanza jitambulishe, unaitwa nani mzee?
Kwa majina naitwa Baraka Nyota Kali, yote ni majina yangu ya kazi.
Kwa nini ujiite Nyota Kali mzee? Kwa nini kutoka Baraka ujiite Nyota Kali mzee?
Nyota Kali ni kwa sababu nina nyota fulani, nyota kali ya kupendwa, kukubalika.
Kwa mara ya kwanza umeonekana kwenye clip gani au umeonekana kwenye nani gani hapa kwa Kicheche? Una muda gani hapa na umeshiriki kazi ngapi?
Hapa na miezi 5, lakini nimeshiriki kazi tatu, yani tatu ambazo za kuonekana, lakini nimeshiriki kazi zingine kuonekana kama extra, kama vile Lambalamba, watu wengi nipo, umenielewa, nimeshiriki jini nani, jini Latifa, umenielewa?
Okay, sawa, tusifike mbali. Kuna watu wengi sana wanajiuliza kuhusiana na kuna clip ambayo inaendelea sasa hivi, umeonekana kwenye cover pale. Ile inaitwaje ile kazi?
Yeah. Ile inaitwa Mke Wangu Mchawi.
Mke Wangu Mchawi.
Yeah.
Na unadhani kwa nini Kicheche aliamua ukae wewe kama mme wa mke mchawi? Kwa nini?
Mimi nafikiri ni bidii na juhudi na kipaji na nidhamu pia na nyota yangu pia.
Au sio? Na nyota yako kali. Au vipi? Bana, mshikaji anajiita Nyota Kali ambaye anafanya kazi hapa na leo hapa kuna kitu gani? Naona vilinge, kitu gani, wasanii wengi. Kuna kitu gani hapa mzee?
Bwana, leo Jini Latifa inarudi mjini.
Au sio?
Yeah.
Jini Latifa inarudi mjini. Bana mtazamaji, kama ulitazama Jini Latifa ukawa umeishia njiani, lakini leo Jini Latifa inaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa unaisubiri kwa hamu, kaa hapo hapo, tulia, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Kicheche, utaendelea kupata burudani zaidi. Bana, una jambo gani la kuambia mashabiki zako ambao wanakuangalia, kwa sababu sasa hivi kuna watu wengi sana wamekuangalia kupitia ile Mke Wangu Mchawi. Una kitu gani cha kuambia?
Kikubwa tu ni kutupokea na kutusapoti, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa sisi yani hatuwezi kupata kitu chochote bila sapoti yao.
Oya, mtoka atoa matako hapo. Dogo, yani usitafute yani mtu akupende kwa nguvu.
Bana, tulikuwa
Kaonekana kama mchawi.
Anaitwa Asmani Kicheko.
Kinyerezi na tulikuwa tunajaribu kuangalia mawili matatu. Kama unaendelea kutufuatilia basi usiache kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Jina langu naitwa Lupyana Classic, na usiache kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram, lakini pia vile vile kusubscribe channel yangu ya YouTube natumia kama Lupyana Classic. Bana, kutoka Kinyerezi hapa nikutakia kila laheri. Kwa hivi sasa sina la ziada, bye bye.